Unadhani ni kwa nini muziki wa taarab kuna muda unapanda, kuna muda unashuka? Na unatamani kusema nini kama mdau na mwanamuziki wa taarab?
Ni kwamba hatujui kutumia mtandao.
Na ilikuwaje sasa?
Kuolewa ndoa zangu mbili.
Na ilikuwaje ukapigwa talaka?
Ni nani tu, riski kiisha imeisha. Sipo kwenye ndoa kwa sababu sijajaliwa kabisa.
Kabisa. Hauji usumbufu kwa maana watu wanataka?
Sio kwamba labda sijawahi kuolewa, nilishawahi kuolewa.
Global Exclusive.
Vipi mtazamaji wa Global TV? Hii ni exclusive interview. Nipo na mwanadada maarufu kabisa kwenye mziki wa taarab, Hanifa Maulid. Wengi wanamuita Jike la Chui. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Nimeona umealikwa, umealikika.
Nimealikwa na nikaalikika.
Kwako Sasha ni mtu wa namna gani?
Sasha naweza kusema ni msanii mwenzangu. Sasha ni naweza kusema ni binti ambaye ni mstaarabu, mkimya, ni mtu ambaye anajua huyu mdogo, huyu mkubwa.
Kuja kwa jina la Jike la Chui lilikujaje kujaje?
Jike la Chui limekuja kutokana na wadau tu wenyewe.
Na ilikuwaje?
Unajua siwezi kuwasemea waliwaza nini, lakini ilitokea tu kwamba yani kundi fulani la wadau wameamua kuniita Jike la Chui na likakua.
Huku Jike la Simba, huku Jike la Chui, wakikutana wanakuwaje hao?
Sijajua itakuwaje.
Natamani siku moja muonekane kwenye stage moja.
Siwezi kusema, siwezi kulizungumzia hilo. Liko chini ya uwezo wangu kwa kweli.
Ulikuwa na bifu unasema kati yako na Isha Mashauzi, Jike la Chui Hanifa Maulid, Jike la Simba Isha Mashauzi. Limeisha? Na kama lijaisha ni kwa sababu gani hamtaki kumaliza?
Naomba tuongee mambo mengine, hilo naomba tuliache.
Wame lipo.
Tuliache.
Lipo.
Tuliache. Ni watu ambao of course ni hivi kwamba mimi nina mambo yangu na shughuli zangu, hatuonani. Unajua kama kuna kitu ambacho kinawiana kidogo mnaweza mkakutana mkasema kwa nini aongee, lakini yani mimi na issue zangu na yeye ana issue zake.
Jike la Chui ni mwanamke wa namna gani?
Ni mwanamke ambaye anajitambua, ni mwanamke ambaye na majukumu yangu, nalea watoto wangu, nasomesha watoto wangu mimi mwenyewe, ni mtafutaji mzuri sana wa pesa.
Umebarikiwa kuwa na watoto wangapi?
Wawili, alhamdulillah.
Upo kwenye ndoa?
Hapana.
Kwa nini?
Sipo kwenye ndoa kwa sababu sijajaliwa kabisa.
Kabisa. Hauji usumbufu kwa maana watu wanataka?
Sio kwamba labda sijawahi kuolewa, nilishawahi kuolewa. Nilishawahi kuolewa ndoa zangu mbili.
Na ilikuwaje sasa? Na ilikuwaje ukapigwa talaka?
Ni nani tu, riski kiisha imeisha.
Ilikuwaje? Hakuna talaka isiyokuwa na sababu.
Ndio hivyo unakuta labda mtu anakuwa na mambo mengi, alafu ndoa yangu ya pili pia nilikuwa ukiwenza kidogo ulikuwa unasumbua.
Na ulikuwa unasumbuaje na wewe Jike la Chui?
No, kipindi hicho nilikuwa sio Jike la Chui, nilikuwa mtu wa kawaida, lakini nizungumzie kwamba yani kuhusu swala la ndoa. Yani ukisema uelezee unaweza ukakesha my dear. Yani unaweza ukakesha kwamba riski kiisha imeisha.
Sasa ni wakati wako na tumeona umetoa ngoma yako mpya kabisa ya taarab. Kwanza umeipa jina gani?
Kuniwekea vibunge mkome.
Na imepelekwa kama dongo limetupwa kwenye giza hili. Limepelekwa wapi ile dongo?
Mimi nyimbo zangu sasa hivi ama muda tu hata nikitoa hata kama iweje lazima nitaambiwa labda nimemtupia mtu dongo. Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi au zote ni za madongo.
Na sasa hivi umeonekana kwamba kwenye stage nyingi za kampeni, stage nyingi za kiserikali unaonekana sana. Unadhani kwa nini?
Najituma na heshima pia ninayo kwa watu, ni mnyenyekevu kwa watu, ni mtu ambaye pia najitafutia kwa sababu sina meneja, kwa hiyo ni mimi mwenyewe. Unapokaa na watu vizuri na wenyewe wanakukumbuka.
Unadhani kwa nini muziki wa taarab kuna muda unapanda, kuna muda unashuka? Na unatamani kusema nini kama mdau na mwanamuziki wa taarab?
Ni kwamba hatujui kutumia mtandao vizuri. Umenielewa? Lakini yani sisi mziki wetu taarabu sasa hivi mziki kama mziki ni mambo ya social media. Kwa hiyo sisi watu wa taarabu hatujui kucheza na mtandao. Yeah.
Watu ambao hamjui vizuri Hanifa Maulid, Jike la Chui, unatamani kuambia Hanifa ni mwanamke wa namna gani kwenye tasnia ya muziki wa taarab?
Ni mwanamke ambaye ninayejitafutia mimi mwenyewe kwa sababu mimi siko katika bendi yoyote. Na kama siko katika bendi yoyote ni kwamba natafuta mimi mwenyewe. Wanaponiona kwamba nipo kimya labda muda miezi 6 au mwaka sijatoa ngoma, wajue kwamba nina majukumu mengine ya kufanya.
Kwa maana hiyo sina sponsor kusema labda huyu hapa atanilipia studio, huyu hapa atanifanyia hivi, sina. Kwa maana hiyo ni kila kitu ni mimi mwenyewe. Najitahidi kubalance maisha ya watoto wangu na kubalance wadau wangu, wapenzi wangu wanataka nini. Kwa hiyo ili niwaridhishe wateja wangu, ili niwaridhishe watoto wangu nyumbani, ndo nakuta muda mwingine kidogo na lega lega.
Ni kitu gani ambacho chakutana nacho kwenye muziki wa taarab kilikuvunja moyo ukasema nilikaza na nimefika hapa na namshukuru Mungu?
Ni mambo mengi sana, kukatishwa tamaa ni mambo mengi sana. Yani hivyo vitu kwangu mimi ni kawaida, lakini nilijipa nguvu na nikajitutumua na nikajipa moyo, nikasema kwamba sitakiwi kuvunjika moyo kwa kauli za watu. Lakini hizi kauli chafu tu kwamba sijui hajui kuimba, sijui huyu sijui hatotoka, huyu sijui mchawi, huyu sijui, yani hivyo vitu ni vingi sana vimenipitia. Kwa hiyo kauli ni nyingi sana, lakini uzuri kwamba sijawahi kuvunjika moyo.
Ushawahi kuambiwa wewe mchawi?
Vibaya mno.
Na uliwezaje kuhandle ili usipaniki?
Ndio maana nikasema kwamba ni kuvumilia, ni kujiweka moyo wako, unajua unataka nini. Ukikitaka kitu basi hautoshindwa kuvumilia kitu.
Hanifa, tupigie kapera ya nyimbo yako mpya.
Mwanzo wako we leo, mwisho wako we leo, kawambie na wenzio. Kuniwekea vikao, ajenda kuwa mimi ndio, basi na mkome leo. Kama mmekosa kazi nye nyuso za chujio, ustarabu hamwezi umewashindeni leo. Mahali ulipo wewe, mahali ulipo, Nyauba ulipo.
Nyauba ndani? Nyauba ni mtu wa namna gani?
Nyauba. Yani taarabu ina maneno jamani. Nyauba ni mtu ambaye yani sijui hata nisemeje Nyauba. Yani Nyauba ni mtu ambaye kama sijielewa, umenielewa, ni mtu ambaye yuko rafu rafu, ni
Tupe kisosora.
Kisosora kuna raha. Jamani muje kisosora. Kisosora kuna raha. Jamani muje kisosora. Kisosora kuna raha.
We. Neno lako la mwisho niambie, Jike la Chui.
Neno langu la mwisho ni kwamba nilikuwa naomba wadau wangu wapokee wimbo wangu kunikalia vibunge mkome, kuniwekea vibunge mkome. Wapokee wimbo wangu kama walivyopokea nyimbo zingine kama Makavu Live na Ufunga Mtaa, Stop Red Card, Nshupambe, mimi wa level nyingine, sina kazi mbovu mjini. Na huu kuniwekea vibunge mkome waupokee, na wategemea sana kwa sababu Hanifa jike la chui siwezi kuwa jike la chui kama sina wadau. Kwa hiyo nawategemea sana wadau. Karibuni sana.
Hanifa Maulid, Jike la Chui amezungumza, anawategemea wadau. Ngoma yake ipo, unaweza kaenda kwenye YouTube channel yake ukasubscribe, uka download hiyo ngoma na ukaifanya kuwa ringtone kwenye simu yako, ikawa umemsaidia sana. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante, hii ni kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.